Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isaya Abdara Kipanga. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na nimshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye anaonekana mahali hapa. Kwa kweli namtukuza Mungu kwa ajili ya mtumishi Peter. Nimekutana naye kama miaka 2 iliyopita pale Mgombezi, ndo mara ya kwanza kuonana naye. Alikuwa na semina. Kwa kweli ndipo nilipoona ni mtumishi wa tofauti sana na wa kipekee. Tuliendelea kufundishwa mahali hapo, na kwa kweli hata mafundisho aliyokuwa akiyafundisha yalikuwa ni ya tofauti sana. Tumekaa na wachungaji wengi, tumesali kwenye makanisa mengi, tumekutana na watumishi wengi, lakini Nabii Peter ni mtumishi ambaye kwangu nimemuona ni wa pekee. Moyo wake ni wa kitofauti sana. Yeye anamheshimu kila mtu na pia anamhudumia kila mtu, makanisa yote na madhehebu yote. Yeye hachagui wa kumhudumia. Na kwa kweli nimemuona Mungu kupitia yeye akinihudumia, akinifundisha. Yapo mambo mengi ambayo nilikuwa siyaelewi, lakini nayaelewa. Na baada ya hapo akatoka Mgombezi. Alipomaliza semina akafungua huduma yake hapa Mtonga Chini, na ndipo ambapo yupo kwa sasa. Kwa kweli Mungu anaonekana katika huduma hii, na hata mimi nilitoka huko nikaja mahali hapa kwa sababu niliamini Mungu yuko ndani yake, na niliamini kazi anayoifanya ni kazi sahihi, anasimama katika kweli. Katika yote nikamfuata, natumika naye kwa sehemu ya uinjilisti. Nipo hapa nikimtukuza Mungu pamoja naye. Kwa kweli ni mtu ambaye ni wa kipekee sana, na nitoe ushauri kwa wote ambao watasikia na kumuona. Kwa kweli ni wa kipekee, hafanani kabisa na wengine, kwa sababu wapo wengi ambao wanatumia kwa namna ya wanavyoona kuwasaidia watu kwa namna ambayo haiko sahihi. Lakini mtumishi Peter, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Kwa kweli mimi nimshukuru sana Mungu kupitia Nabii Peter, na Mungu ambariki sana sana sana, na wote tuzidi kumwombea ili huduma yake ikue. Alianza na watu 6, lakini mpaka sasa kuna watu kama 87 ambao wako mahali hapa. Watu wengi wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja mahali hapa. Nikushauri hata wewe ambaye utaona kanda hii, utasikia sauti hii, popote ulipo, njoo mahali hapa. Hapa ndipo pana sahihi na hapa ndipo sahihi, na Mungu atakubariki.